Hello, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kajos TV? Langu jina naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma kamera niko naye Kim Sam. Leo hii tumepata fursa kumtembelea actor ambaye umemuona hapo kwenye screen yako. Na kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea channel yetu, na kuomba usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kupata update zetu. Brother, mambo vipi?
Poa.
Mambo yanaenda
sana
za miaka.
Ipo guda.
Tungependa tufahamiane kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa MBAVU ACTOR.
MBAVU ACTOR. Kwa nini umeamua kujipanga Mbavu?
Nimeamua kwa sababu ni jina ambalo nimelipenda tu.
Umelipenda. Hili jina umelikopi wapi?
Sijakopi, maana MBAVU ACTOR ni umoja tu duniani.
Ila kuna mtu ambaye niliwahi kumsikia Mbavu alikuwa mwanajeshi. Hilo jina hukuwahi kulisikia kabla?
Yaani anaitwa Mbavu Moya wa sasa. Mbavu Moya, Mbavu Moya. Ya, nafikiri anaitwa Mbavu Moya. Sasa mimi naitwa MBAVU ACTOR. Yaani ni watu wawili tofauti hapo.
Okay, sawa. Ili sura sio ngeni upande wako. Ni Mr. Nani Mwalimu ambaye yuko hapa, tunaenda kupiga naye mastori 1 2 3. Mr. Nani Mwalimu, safari yako ya sanaa iko vipi?
Safari yangu iko poa.
Iko poa.
Yeah.
Mapokezi ya mashabiki unaona ikoje?
Mapokezi ya mashabiki, niseme kwamba siwahitaji mashabiki, nahitaji mabosi zangu. Mapokezi ya mabosi wangu ipo poa sana. Yaani amenipokea kwa kiasi kikubwa sana ambacho sikuwa nategemea kwamba anaweza kufika nafasi kama hii.
Kipindi uliposti season ya kwanza ya Nani Mwalimu, ni surprise gani uliona kwa mabosi wako ambao ni mashabiki?
Surprise ambayo nimeiona, surprise kubwa sana ambayo sisamanishi na kitu chochote kile. Wamenipokea kwa mashamshao makubwa sana, ni sijui kama naweza kuihadisia kiasi gani.
Hapa nyuma kumetokea mtu ambaye anajiita ni mdadisi wa mambo ya sanaa hapa nyumbani, na yule mtu tulimtafuta tukafanya naye mahojiano wiki iliyopita, na mengi aliongea kuhusiana na wewe. Aliongea makosa na mazuri ambao umefanya kwenye kazi yako. Je, huyo mtu unaweza ukasema neno gani kuhusiana naye?
Anajiita nani?
Anajiita mdadisi wa mambo ya sanaa.
Mdadisi wa mambo ya sanaa. Da. Ni mwanamke mwanaume?
Ya, yule ni mwanaume. Mwanaume anaitwa Pavilion.
Niseme huyo ni mama tu.
Kwa nini awe mama?
Hasa kuniambia kwamba mimi najua kwamba mdadisi wa sanaa hakunaga mdadisi wa sanaa. Hayupo. Kipande wangu mimi kwangu kipande wangu hakunaga. Yaani namuita huyo ni mwanamke tu.
Mr. Pavilion, leo kumekuja majibu ya maswali ambayo mashabiki walitaka kuuliza kuhusiana na wewe. Ila Mr. Mbavu amesema wewe ni mama. Da! Matusi hayo brother.
Sio matusi, namrekebisha ambapo ameongea.
Ila kuna vitu aliongelea hapo kwenye kazi ambao hulifanya. Na wewe kama wewe, vitu ambavyo alivyoongelea kiupande wako uliona alikuwa sahihi au alikuwa anatafuta kiki?
Najua kwamba kwa sasa hivi kila mtu anatamani asikie kwamba Mbavu amesema nini ili apeleke neno lake. Najua wengi wanatamani niwaongelee hata kadogo kwenye TV. Ya, ila hajakosea.
Hajakosea. Na umepata somo?
Sijapata somo. Ila kuna dawa yao ipo jikoni. Kwa ajili ya watu ambao wananiongelea sana mtandaoni.
Au kwa watu ambao wanamuongelea Mr. Mbavu, Mr. Swedi Team, dawa yenu iko jikoni. Mashabiki wa Kajos TV wanahitaji kufahamu ni muda gani ambao uko nao kwenye masuala ya movies, na ulianza lini, director gani, na ni movie gani ambayo ulifanya wewe mwenyewe ukasema da, hii hapa nimeua?
Nitakuwa mnafiki kama sikuongea ukweli. Najua kwamba mara yangu ya kwanza kuigiza ilikuwa mwaka 2016. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa.
Ila nilikuwa underground na watu wengine. Yaani sikuwa napewa nafasi hata kwa mbele ya kuongea. Sikuwa na chochote kile. Nilikuwa msanii wa kawaida, changeni unga, tufanye hivi, tuingie location kama hivyo. Lakini movie yangu ya kwanza mimi kudirect na kuitunga inaitwa Nani Mwalimu. Na ndio movie yangu ya kwanza nitendea haki, nikasema kwamba naweza kufanya kitu. Na nikawakilisha kwa mabosi zangu, mabosi wakanikubali, mashabiki wakanikubali kwa kiasi kikubwa sana.
Hivi ni mtu gani ambaye kipindi cha nyuma alikuwa anakudharau lakini kwa sasa anakuwa kipaumbele kukupigia mikofi na kukupa pongezi kwa kazi uliyokuwa unafanya, wakati nyuma alikuwa hataki hata kukuona? Ni yupi huyo?
Sio kwamba siwezi kumuongea. Kwa sababu nikimuongea nitakuwa nimempa kipaumbele sana.
Ila yupo.
Ya, yupo, sio mmoja wapo.
Katika hao labda ungetaja umoja.
Niseme mtu wa kwanza kuniponda, ambaye alikuwa akiniponda akifanya kitu ananiponda, ila kwa sasa hivi ananisupport, ni brother yangu tu, Jile Kandolo.
Ni Brother Jile Kandolo. Lakini kwa sasa amekuwa ni mtu wa kukupushi.
Ya, ndo mtu ambaye ananipush sana kwa sasa hivi.
Yani nakubali sasa kauli ambao waliosema waliokudharau siku moja atakusalimia kwa heshima. Ndio imekuwa upande wako.
Hapana, sio walionidharau, hapana. Unajua brother yangu mimi alikuwa akiniponda kule kwa kunipa moyo wa kufanya kazi. Fanya hivi, kama hivyo. Yani alikuwa akinipush kwa kuniponda yani.
Mr. Mbavu, kipindi cha nyuma ulikuwa huwiki na umesema changamoto ambazo zimepita hadi ifike kipindi ambacho ulikuwa hupewi nafasi. Lakini kidogo umepewa nafasi siku hizi, naona umeshakuwa na connection nyingi sana. Tukiangalia katika wa actor wa hapa nchini wengi wanaanza kufuatilia, na hapa juzi nilitembea kwenye mitandao ya kijamii nikakuta kuna movie mpya ambao kasha yake kuna wasanii wa kizazi kipya wamekuposti, akiwemo Mr. Kicheche, akiwemo na wasanii baadhi baadhi ambao ni wa Bongo Movie. Hizo connection umezipataje?
Kicheche, Kaf, KP. Sema kwamba connection kama nimeipataje ni story ndefu. Ila ni watu wangu wa karibu sana. Yaani ni watu ambao niseme kwamba ni watu ambao wananipush. Ya, ni watu ambao wamenikubali na muda sio mrefu nitakuwa nao na jambo.
Kwa sasa umekuja na kasi kubwa sana, na mimi mwenyewe nisingependa kutambulisha kitu ambacho nakiandaa kwenye siku mbili tatu hapa kitakuwa on na watu watakifuatilia, ila tungependa kufahamu hicho kitu ndani mwake mna nini na watu wategemee kipi hao mabosi wako mashabiki.
Tarehe 15 nitaposti movie yangu mpya inaitwa Watch Drama. What Drama. Hiyo sio movie, ni ka short, ila mashabiki au mabosi zangu wakipenda nitakiendeleza.
Ni kwa nini umeamua kutengeneza watch drama? Kuna nini humo ndani?
Yaani mna michezo ambayo sema ya kisiasa siasa sana hivi. Yaani mchezo wa kuzungukana.
Kuna watu wanaongea kwamba wewe huwa una idea za shuleni, na tukifuatilia Nani Mwalimu na baadhi ya kasha ambao huwa unatengeneza zinaonekana kwamba kuna maswala ya kishuleni shuleni. Ningependa kufahamu tofauti na maswala ya shuleni ama movie za shuleni, hili nalo umetuletea ni la shuleni au umeamua kuwatoa katika fikra ambao walikuwa nao na kuwaletea kitu kipya ambao iko kwenye asili ya short?
Watch Drama sio ya shule. Watch Drama imeanzia mjini Kigoma airport, nikaenda kuimalizia Eroshingo porini porini kule. Sio ya shule, ni short tu, ila funga mwaka yangu itakuwa ni ya shule.
Ni msanii gani hapa nyumbani ambaye unakubali na huyo akikuomba kolabo huwezi ukafikiria sana, ni yeye tu kusema na wewe ukasema twende, ni yupi?
Ni Mr. Pito tu.
Mr. Apito ambaye ni Elocho. Oh, kwa nini awe Mr. Apito?
Ni mtu ambaye anafanya vizuri na ni mtu ambaye namkubali. Ya kuko Mr. Pito, afu kupo Nyani Dume. Ni watu ambao sema ni mabrothers wangu ambao nawakubali sana.
Hapa nyumbani kuna maakta wengi na wengi wanajitahidi kikazi, ila ningeomba unitajie maakta watano ambao wewe kiupande wako unajua hawa hata mimi nikisema niende nao mjini hawawezi wakaniaibisha. Ni wakina nani hao?
Maakta watano, wa kike au wa kiume?
Wote.
Ambao tena nao mjini hawezi kuniaibisha. Team Swedi nzima.
Timu Swedi nzima. Tuachane na timu yako. Kwenye timu yako na wewe mwenyewe usijitaje. Nahitaji wale watano. Akikwambia Mr. Manyanya anakuja Mbavwe na kuhitaji wewe, alafu leta wengine watano ambao wako kinyume na timu yako, unachukua nani? Unajua hawa kwa sini yoyote watakao wapa wataipiga vizuri. Ni wakina nani hao?
Yaani tofauti na timu yangu. Bora nisiendi. Ya, bora nisiendi. Kama amekataa nisichukue timu yangu, siwezi kwenda.
Kwa nini?
Kwa sababu bila timu yangu mimi sipo.
Unataka kumaanisha kwamba hapa nyumbani hakuna ambaye anajua zaidi yako?
Wapo, ila kuna watu ambao nawakubali zaidi.
Wale watano ndo tunataka kuwafahamu.
Kuna Locho, Nyani Dume, kuna Benjamin, alafu kuna Nodi, na wa mwisho kumalizia ndio hivyo. Ni Mbavu mwenyewe.
Ni Mbavu mwenyewe. Hawa watu umewataja, kuna Elocho Nyanyidume, kuna majina, kuna Benjamin na umemwongelea Mr. Nodi. Oh, ikitokea sasa kuna tunzo ambazo zimetolewa hapa nyumbani na hao wote wakafikisha ombi lao na wakapigiwa kura, wote wanatunzwa, yani wana kura ambazo zinaendana, kama ni 100 ni 100 100, panakosa umoja tu aongeze ili hapushi yule umoja ambaye atakayepita. Wakakutafuta wewe, kati ya hao wote umeona kazi yao imekuridhisha, ila kwa upendeleo zaidi wewe kama wewe unaweza ukaongeza hiyo moja kwa nani?
Yaani kwenye list nipo mimi naye.
Kwenye listi wewe tunakutoa kwa sababu wewe haukupita. Wao wanne ndo wamepita na wote wako na tuseme 49. Makosa moja eneza 50 na ndo achukue tunzo. Ni nani utampa hiyo moja yako?
Siwezi kumpa hata mmoja. Kwa sababu moja yangu ni ya thamani sana kwao.
Sasa imetokea hapo tunzo imeshakuwa mezani na wote wanategemea wewe. Sasa wakakuweka kwenye chumba cha uficho ambao hawajui ni nani ambaye anaenda kuweka kura hiyo moja. Sasa wewe ndo unaenda kuiweka hiyo kura. Unampa nani? Na tunzo ni lazima itoke. Wewe kama wewe unampa nani?
Niseme kwamba kutoa tuzo ni hiari ya mtu. Nakataa, siwezi toa tuzo yote.
Kuna kauli ambayo imeongelewa na mdadisi wiki iliyopita hapo, akasema kwamba watoaji wa tunzo hapa nyumbani kuna muda wana miamko na ushabiki, yani wanafanya vitu pasipo kuchunguza kiundani ni nani anayestahili hicho. Akaongelea kuhusiana na Mr. Pito. Kwa kuna kipindi mwaka, tunzo za mwaka, kila kitu kilienda kwake. Yeye akakataa, akasema haiwezi katokea kwa timu moja kila kitu yeye ndo anaweza. Wewe hili swala unalionaje na unaweza ukalizungumziaje?
Kuzungumzia niseme kwamba kila mtu ana vya kwake. Yeye kama gisa ameona hivyo, ni yeye.
Lakini kiupande wangu niseme kwamba siku zote mtu ambaye anavijua lazima apewe sheria. Kama Mr. Pito anajua na anapata mtunzo, anajua. Hawezi tegemea kwamba nimejikompea na watu wengine ambao hawajui kama kundi nyingi humu. Kuna wasanii wengi hawajui, wanafanya kazi kwa sababu ya kufanya. Unakuta mimi nimemkanyaga kila kitu. Tunzo nije nichukue tunzo nikampe yule jamaa. Hapana, nitampa mtu ambaye anajua. Sio shabiki. Wanatoa tunzo ambacho kipo kihalali.
Hivi unaelewa nini kuhusiana na neno mapepe?
Mapepe ni mtu ambaye bado hajatulia.
Hajatulia. Unajisikiaje wakikwambia wewe ni mapepe?
Ya mimi ni mapepe kwa sababu sijatulia.
Kwa nini hujatulia?
Sijatulia kwa nini? Yaani mimi situlii sehemu moja. Kila idea ninapiga. Nipo kwenye shule, nipo porini, nipo mtaani, nipo huko. Yaani ndio umapepe wangu ambapo upo.
Pakitokea mtu anakuambia uache mapepe, wewe na wewe unaweza kumwambiaje?
Unajua kila mtu ana ulevi wake. Naweza kuambia kila mtu ana ulevi wake.
Kwa hiyo ulevi wako ni mapepe.
Ni mapepe sana.
Ikitokea unamuoa mwanamke ambaye ni mapepe, atulii, yupo huku yupo huku yupo huku, unafanyaje?
Ambaye ni mapepe hajatulia naye kama mimi. Alisema kwamba hatuwezi kuendana kwa sababu wanasema kwamba wajanja hawezi kuchoma nyama. Hatuwezi kuendana.
Watu wengi wamekuongelea kuhusiana na hilo swala, ndio maana nimekuulizia. Hivi huoni kwamba umapepe wako unakuharibia brandi au?
Hauniharibii. Mtu ambaye atakanidharau ni dharau, ila mimi nipo mapepe kwenye njia zangu za sanaa.
Kuna mtu ambaye amekuongelea kuhusiana na umapepe ama ujuaji, nikashindwa kumuelewa, lakini nikaona uliposti movie ya kwanza ambayo Nani Mwalimu ikapokelewa vizuri na mashabiki. Lakini baada ya hapo ulifika na badilika, ukaanza kuwatusi baadhi ya wasanii na wengine wakasema unatafuta kiki. Je, hauoni kwamba hilo swala litaenda kukupotezea ubora wa kazi yako?
Niseme kwamba ubora wa kazi upo kichwani mwangu. Na huyo mtu ambaye aliongea namtambua. Nimeona interview yake vizuri. Kama jita kama ndo kama Pavilion.
Pavilion. Mr. Raymond.
Unajua siku zote mwanamke ambaye anatafuta soko lazima ongee sana. Anaongea sana, anatafuta soko. Kwa gisi hana soko, anani hana soko. Mimi najitolea kitu kimoja.
Brother, matusi hayo ujue.
Yeye ni mama, sasa mimi nampa ofa.
Mr. Raymond, jibu limekuja kwako eti utavalishwa dera. Da, matusi hayo mimi siwezi nikakubali. Lakini kama ndio gisi alivyo, inatakiwa na wewe pia upunguze mapepe, kwa sababu nyinyi wote mna mapepe, au sio?
Mimi nampa ofa moja.
Ofa gani?
Amesema kwamba kazi zangu hazina za ubora, si ndio?
Amesema kwenye movie yako hukutengeneza kwa ubora wowote.
Basi poa, mimi nampa ofa. Nataka atengeneze movie. Gharama yake ianze milioni 1 hadi milioni 2 na manage. Afu niangalie ubora wake wa movie utakuwaje.
Kaka. Kwa unataka kumpa ofa yeye. Ila yeye yupo kwenye project, kwa jinsi alivyoongea amesema yupo kwenye project na movie ambayo ataitoa itakuwa ni ya kitofauti sana, na nyinyi pia mtajifunza kwa kupitia movie yake ambayo yeye kama mdadisi ataenda kushoot. Sasa unaposema utamanage kuanzia milioni 1 hadi 2, utakuwa pia unamshushia brandi.
Simshushii brand, naongea. Naongea. Mimi najitolea, nipo serious.
Neno moja la mwisho la kuambia hawa watu wanaotaka kukushushia brandi, lakini pia kuambia mabosi wako.
Neno moja kwa watu ambao wanataka wanishushia brand. Mimi sina brand. Hapana, mimi ni mtu wa kawaida tu. Ningeomba kitu kimoja, tufanye kazi. Tusiweki mabifu ambazo hazipo. Najua sanaa ndo mwanzo. Naomba Fanya kazi. Na kuhusiana na mabosi zangu, mashabiki zangu, naomba support yenu sana. Kwa wakati ambao nipo nao ni wakati mgumu sana. Ni imani kwamba mlilia sana kwenye Nani Mwalimu, lakini next movie ambayo inakuja siwezi kuwaliza tena. Tukutanane wiki baada ya wiki, siku baada ya siku, mtafurahisha zaidi na zaidi. Mimi ndo MBAVU ACTOR.
Na mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa KAJOS TV, langu jina naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma ya kamera niko naye Kim Sam. Msikose kusubscribe, like, share na kucomment ili muwe wa kwanza kupata update zetu. Ciao.